Naitwa Chande Mohamed Msoke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti. Ni mtaa ambao uko pembezoni wa mto Msimbazi kama mnavyoona hapo nyuma. Ni vichaka, yani kwa wale vijana wetu ambao watukutu wengi wanakaa kwenye huo mto kwa ajili ya usalama wao, pia kwa jeshi la polisi. Wanahisi wakikaa pale jeshi la polisi likitokea kokote kule wanaliona, basi wanaweza kukimbia. Lakini kuna matukio ambayo yalitokea tokea hapa katikati. Kuna binti ambaye aliuawa kwa vijana hao wa panyarodi, walimchoma kisu akafa. Lakini baada ya hapo tukashirikiana. Mimi katika mtaa wangu tuna walinzi shirikishi ambao wanafanya kazi vya kutosha kabisa, isipokuwa tu ni ile idadi na mtaa wetu haitoshi, lakini kwa kweli tunapambana. Lakini baada ya hili tukio pia jeshi la polisi liliongeza nguvu kubwa, yani kutusaidia sisi ili kuwasaka wale wahalifu. Na mpaka sasa kila unakopita wananchi wenyewe wanakubali kwamba sasa kazi imefanyika na jeshi la polisi limefanya kazi na linaendelea kufanya kazi. Nyuma yangu hapa kuna sehemu ambayo hichi kilikuwa ni kijiwe kikongwe kwa ajili ya hawa vijana wetu hawa panyarodi, walikuwa wanafanya kama ndio maskani yao hapa, kucheza karata, kuvuta bangi nini. Ingawa tulikuwa tunapambana nao, lakini kama mnavyoona hayo majina ni majina yenye uhalisia kabisa na hawa watu. Kwa hapo unaona kuna mtu anaitwa Odelo. Odelo ni jina la mtu ambaye mpaka sasa hivi tunamtafuta, ni katika wale vijana ambao pia ni hatari sana. Kuna jina hapo ukiangalia kuna mtu anaitwa Niko. Ni katika hao vijana hatari ambao Niko sasa hivi hatuelewi yuko wapi, lakini alipotea katika uso huu hapa Vingunguti, lakini naye alikuwa ni mmoja katika vijana hatari. Kwa hiyo majina hayo unaoona yote hapo ni majina ya hao vijana ambao wanakaa kwenye maskani hii. Kuna mtu anaitwa Dodo, tutaenda hapo, tunapoenda hapo ndo karibu na kwao. Yaani huyo katika wale hatari, huyo ni hatari na mpaka sasa bado hawajamtia mikononi.
Ni Fatuma Kaisi Mohamed, natoka Vingunguti.
Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Na tunasikia mtoto wako amefariki kutokana na matukio ya panya road, ni kweli?
Kweli kafariki ndio.
Ilikuwaje?
Kwa kweli huyu mtoto kwangu alitoka alipo nani, alikuwa babake, yani alishikwa na babake. Aliposhikwa na babake, namfuatilia babake masuala yale, maana alikuwa ndani. Namfuatilia babake, yeye mtoto kwangu alitoka kaelekea Buguruni kwa kaka yake. Mpaka nafariki kwangu mimi hakuwepo. Nimeshtukia tu msiba unakuja kwangu.
Ni mtoto wa namna gani yani mnaishi naye?
Kwa kweli alikuwa kidogo mkorofi. Mkorofi mkorofi, sio matukio ya wizi sijui. Mimi kwa kweli kwa sababu nimemkutia siwezi kujua kama alikuwa kama mwizi, siwezi kujua mengi.
Ni mara ngapi labda amewahi kukamatwa?
Mimi toka nimeingia hii ni mara ya kwanza kwangu. Inabidi tujitahidi wazazi kukaa naye watoto kuna kuwakanya, kwa sababu matukio kama haya yanakuwa ya hatari sana. Kwa sababu unapozidi kumwacha mtoto inakuwa haipendezi.
Wiki ya pili sijui chochote alipo hadi sasa hivi.
Ni mtoto wa namna gani?
Mtoto wangu
Nyuma hapo mmekuwa mkiishije? Aina yenu ya maisha ikoje? Kwa maana uhusiano, yani ni mtoto wa namna gani,
eh?
Tabia zake zikoje?
tabia gani zake?
Tabia zake mimi sijui anavokaa, anavoishi.
Lakini watu wanasemaje?
Watu wanasema kama anavuta vuta mabange. Mimi sasa mengine siyajui jamani. Kakamatwa kakaa huko Segerea.
Mama, unahisi wanao mtoto wako wanamuonea wanapokuwa wanasema anavuta bangi, anakamatwa, anafanya ukorofi?
Mimi sijui kinachoendelea huko anakotembelea.
Na ana umri wa miaka mingapi? Jina lake kamili ni nani?
Na yake anaitwa Alex.
Alex nani mama? Hebu eleza ni
Alex Jaka.
Naitwa Alfani Mshahara, ndio mjumbe wa shina hili namba 7. Sehemu hii usalama sio nzuri sana, sababu tunapambana na vibaka na vibaka wengi hapa wana wenyeji baadhi, sababu kibaka hawezi kutoka huko akaja hapa bila kuwa na mwenyeji. Kuna huyo Dodo mama, japokuwa alikataa mama yake huyo Alex Jaka, lakini yule ndo anaokaribishia mimi watu kwenye eneo langu, sababu kwanza yeye ndio pusha mkubwa anayeuza bange kwenye eneo hili.
Na wa pili hapo kuna mmoja ambaye amefariki juzi anaitwa Sele. Kwa sababu ni watoto ambao wakati wanakuwa mimi nawaona, ila tabia za kuiga ndio zimewafikisha hapo. Huyo mmoja alitoka hapa Sele, babake alikamatwa kwa ajili yake kaka polisi, kabla babake hajatoka polisi, yeye akatoweka na kaka yake. Baada ya muda fulani hivi tumeona tumeletewa maiti, watu wamezika, babake ameshukuru Mungu tu. Lakini huyu Dodo bado anaonekana kwa namna moja au nyingine. Kama afiki kwa mama yake, lakini huko mtaani bondeni huko anaonekana. Sasa Dodo ni hatari kwa sababu mimi pia ni mshauri wa sungusungu. Nishafanya uchunguzi wangu na nikamuhoji Dodo mbele ya baba yake. Yule baba kwa kweli ni mlezi mzuri, ila mama hana malezi mazuri. Baba anachukia kabisa uhalifu wa Dodo. Ila mama, kuna muda baba akiwa mkali, mama anachukia. Na pia kuna kipindi alikuja sungusungu na polisi wengi sana. Tukaenda kuisearch hiyo nyumba anapokaa Dodo mida ya saa 8 usiku, tulimkosa, lakini asubuhi tunamkuta yuko bondeni huko Msimbazi anauza bangi. Sasa cha kuonya ni mama abadilike, atupe ushirikiano kama wajumbe. Kwa sababu Dodo mpaka sasa hivi ni namba ambayo mimi mwenyewe pia naitafuta kwenye eneo langu. Kwa sababu sio Dodo tu, kuna mwingine anakaa nyumba ya pili pia, huyo ni mjomba wangu kwa family friend. Kana kwamba Dodo ndo ananiharibia mimi watoto wa mtaa huu. Kuna huyo Salimu kaharibika kwa ajili ya Dodo, ndo mshikaji wake. Huyo Sele aliyofariki juzi, Dodo ndio master wao. Kwa sababu anaitwa Msela Dodo. Sasa mpaka watu wanakutaja huko Tabata wapi, wewe si namba, unaonekana kabisa ni mtu wa matukio. Sasa mama yeye atusaidie kumpata yule kijana wake. Na mimi nitapambana na jeshi la polisi washirikiana na mwenyekiti wa mtaa kumpata Dodo. Sasa mama avumilie. Hali atakayokutana nayo kwa mwanae yeye asije akatulaumu. Kikubwa si atuletee mwanae akiwa mzima akajisalimishe wapi? Polisi. Lakini mwanae sio mtu mwema. OCCID anamtaka, RPC anamtaka, kamishina wa kanda maalum Mzee Mlilo anamtaka. Sasa haya ni matukio yapo, kwa sababu watoto wakati wanakuwa mimi nawaona. Mimi ndio mjumbe hapa na nina miaka mingi sana. Na nimekuwa mwenyewe eneo la koloni, ila kwa tabia za kijana wake Dodo sizo. Dodo ni master, kwa sababu hata kuna siku nilimuhoji mimi. Bwana wewe mbona unajihusisha na uhalifu? Akaniambia bwana sasa hivi nimeacha. Nikamwambia kuna sungusungu umempigia panga. Ananiambia kwamba nimempigia panga la uso, ile kweli na akili. Sasa kama mtu anamwambia mjumbe hivyo utakataa kwamba sio mhalifu? Sasa mimi naweza nikamuonea huyo. Sasa cha kufanya ni mzazi akishirikiana na ndugu zake watuletee Dodo. Kama nitashindwa mimi mama nampa mwezi mmoja. Kama nitashindwa nitaambia polisi waje amkamate yeye. Anajua mwanae alipo kwa sababu anaonekana bondeni. Sasa mimi kama mjumbe bwana mtaa huu, vibaka wangu walikuwa ni hao. Na hata mmoja alikamatiwa Tanga, huyo Salimu, hata kwenye vyombo vya habari mlimuona alimtoa, ndio alitoka nyumba hiyo. Mpaka babake akufikia kakamatwa kwa ajili yake. Sasa huu mtaa master ni Dodo. Wanamuita Msela Dodo, yani Alex huyo. Sasa hiyo ni namba, kwa sababu mtu anakuambia nimempiga fulani panga. Nishawatolea sungusungu visu zaidi ya mara mbili. Sasa utasema huyo mwema huyo? Mimi kama mjumbe hizo ni namba mbovu. Hata waliofariki juzi brother wangu alishukuru kwa sababu naye ni mwizi. Hakuna sababu ya kulaumu. Kama baba ametua ndani kwa ajili yako unaweza ukakimbia mji wewe. Aliko kamatoko sakamatoko anakojua kama alikuwa kwenye matukio ya kihalifu. Sababu polisi walimwachia, alifia wapi sasa? Sasa cha kufanya ni wazazi watoe ushirikiano na watoto wao. Jeshi la polisi linafanya kazi vizuri kwa sasa hivi tunalala usingizi. Hata huyu mama ni shahidi, hakuna moshi wa bange. Zamani hapo tulikuwa tunapaita kibiti kama Mexico hapa, bange nje nje. Dodo anakuja kuvutia bange hapa kwenye mti wangu namfukuza mara zaidi ya mara mbili namfukuza. Huyo mjomba wangu Salimu, yeye ndio kamfundisha tabia mbaya.
Naitwa Alfred John, ni kamanda mtaa Majengo. Vijana mtaa huu kweli ni wasumbufu. Matukio mengi yanafanyika kutokana na vijana, na vijana wenyewe ni wa hapa hapa mtaani na wazazi wao ni wako hapa hapa. Kwanza nikihadisia swala langu mimi lilonikuta, nilikuwa tushamaliza lindo saa 11:30, tumeshagana kila mtu arudi nyumbani kwake. Wale vijana ambao wanajulikana na watambulikana, nilikutana nao wakati narudi nyumbani, mmoja wapo akaanza kunioji kwamba anamhitaji kamandangu msaidizi. Nikasema wa nini? Sijakaa vizuri, yule alikuwa ananioja akanipiga panga la usoni kama mnavyoona hapa. Sijakaa vizuri, nikapigwa panga la mkononi, nikaanza kukimbia. Walikuwa kama wako 8 au 10 hivi. Baada ya hapo nilipata upenyo nikakimbia katika ugeuko, wakati nakimbia nikapigwa na panga la nyuma huko. Ila hapa hivi. Nilishtukia nishakimbia, nikapita kwa mjumbe, nikazimika pale kichoendelea hapo. Sikujitambua na nilishtukia niko Amana. Nashukuru makamanda wenzangu walipigana kuniokoa mpaka sasa hivi ninavyoongea nikuza kamanda kupambana na jeshi la polisi.
Tulishirikiana vizuri na mpaka sasa wengine wamekamatwa na wengine bado wapo wanakimbia kimbia, wanafikia wapo kwenye maficho.
Nashuka zangu bondeni chini huku, kuna sehemu moja wanaita Kazabuti, yani karibuni na mto wa Msimbazi. Wakati napita pembezoni ya choo walikuwa kuna vijana walikaa sita. Vijana hao sita walikuwa wananiangalia mimi ninapopita, isipokuwa mimi sikuwaona. Anapopita kama hatua mbili tatu mbele, wale vijana wakaniweka mtu kati. Kuniweka mtu kati, wakaanza kuzungumza. Wewe si tunakutafuta dada siku nyingi sana, wewe si ndo kamanda wa ulinzi? Umeona, mimi nikamwambia mimi sio kamanda, wewe kamanda. Nikamwambia ndio kweli mimi kamanda. Wakasema sasa leo hapa wewe utoki. Umeona? Huku na huku katika kupambana pambana, kijana mmoja akanipiga roba. Kunipiga roba mimi nikatoa ile roba. Baadaye yule mmoja akasema mpelekee. Umeona, mpelekee. Kumbe anamwambia mwenzie anipelekee, yani manake kisu. Yule mmoja akatoa kisu, wakati ananipiga na kile kisu, mimi nikapush hivi kidogo, yani nikapanchi. Kwa hiyo kile kisu baada ya kuja hapa, kile kisu kikapiga hapa. Baada ya kunipiga pale kisu, kulikuwa na watu tu wengi pale, lakini walikuwa wanashindwa kutoa ushirikiano kutokana na nini? Kwamba walikuwa wanaogopa visu. Mimi nikajaribu hivyo hivyo pale, kujaribu hivyo hivyo kugulia, kupambana nao. Mchezo wa mwisho tunagombea kisu, kwa sababu kisu walipopiga kwa hasira kikawa kimesimama hapa. Kwa mimi nikawa navuta na yeye alikuwa anakitaka kile kisu. Nikabahatika mimi kuivuta kile kisu kikavunjikia. Kwa hiyo mimi nikabaki na kile kisu, kipisi kikawa kimebaki ndani ya mwili wangu. Wale vijana wakaona bado, mbona huyu haendi chini? Wakapita watu wa mbili tatu, wakatafuta tofali. Karusha tena tofali lingine. Tofali lile nikalikwepa. Karusha tofali lingine tena likanipata. Wakatoka pale vijana wote wakimbia. Wakimbia, mimi nikatoka pale nikaenda zangu hospitali. Nikaanza kituoni, nikaenda hospitali Amana, Amana akajaribu kunitoa kile kisu toka saa 12 mpaka saa 9 akasema ameshindwa. Ikabidi nihamishwe Muhimbili. Nimehamishiwa Muhimbili kesho yake manake. Nihamishwa Muhimbili wakanifanyia upasuaji. Muhimbili ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumamosi wakanitoa kisu Muhimbili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani kwamba niko nyumbani bado naumwa, yani mkono wangu bado haujakaa vizuri. Kwa hiyo nashukuru jeshi la polisi kidogo wa sasa hivi naweza kusema kidogo kuna nafuu katika mtaa wetu. Yani wanafuatilia kidogo. Lakini kwamba vijana bado wapo wahalifu na wale vijana mpaka sasa hivi wamekimbia. Yani katika vijana wale sita nafikiri amepatikana kama kijana mmoja tu. Lakini wengine wote wamekimbia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado ndo kuna upelelezi.
Tuwe na ushirikiano, lolote utakalolisikia au kuliona, kutoa taarifa. Lakini sasa kilichofuata baada ya hapo, nafikiri polisi waliongeza nguvu, na nguvu zile waliziongeza kwa maana kwamba walikuwa wanajaribu kufuatilia kwamba aidha kama kuna vikundi ambavyo havina uhalali au vina mwenendo ambao sio. Sasa mimi kwa ushuhuda wangu ambao nimeshuhudia, kwa mfano siku ya jana kilichotokea, tulikuwa tumekaa hapo nyuma, tulikuwa kama sita hivi, vijana fulani wanacheza cheza draft na wazee, tuko pale. Sijakaa sana nikaona watu wameshtuka, kuangalia nyuma hivi nikaona tayari tumezungukwa na askari pale. Askari wale walikuwa na bunduki, walikuwa na silaha kwa maana hiyo. Kwa hiyo watu walipata hofu kidogo, lakini sasa baadaye tukagundua kwamba wale nia yao ilikuwa kuwatafuta wahalifu, na wakajaribu kuangalia watu usoni, wengine waliitwa pale wakawa wanachekiwa na nini. Sasa uhalisia ni kwamba baada ya matukio haya tumeona kwamba katika mtaa huu, sio siri, kila mtu ana ushahidi kwamba kumekuwa na utulivu. Kumekuwa na utulivu kwa maana kwamba wale vijana wakorofi ambao wengine hata unamjua sura tu lakini jina humjui, anapoishi humjui, sasa hivi hawapo. Kwa hiyo kubwa mimi ninaloweza kuongelea hapa, watu sasa hivi wana amani, kwa sababu hata kutoka usiku kwenda chooni kwenye vyoo vya nje ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi kutokana na hii hali wale wahalifu wote hawaonekani, sijui wameenda wapi. Kwa hiyo tumeona ni bora uzungukwe na askari ambaye ana silaha na kulinda kuliko kukutana na kijana ambaye ni panyarodi anakupiga kisu anapotea. Kwa hiyo amani inakuwa haipo. Ila kwa sasa hivi kutokana na msimamo ulivyo na mwendelezo ulivyo sasa hivi hapa, uhalisia ni kwamba amani ipo, kwa sababu watu sasa wamekuwa na imani, wanatembea na wanashiriki kwa lolote lile linalotokea, tunatoa taarifa.